Na nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, nikasema tena wengine mlioa wamama ambao walikuwa wanacheza Barcelona, wamama walikuwa wanacheza Real Madrid, mazoezi kila siku asubuhi na jioni, mchana, wapi, mazoezi ya kukimbia, kunyanyua vitu nini. Kwa hiyo kule Barcelona alikuwa ameiva, anacheza kweli kweli, chenga, tobo, kanzu, kona, cross. Umemuoa wewe timu ya kijijini tu, haijui kuna tobo, haijui kuna kanzu, haijui kuna krosi, haijui kinachoeleweka. Unamfanya huyo mama, kama ni mama au ni baba, akumbuke maex wake. Umewahi kuona mtu analala na mume wake lakini mawazo yako kwa maex? Yuko na mume wake, mawazo yako kwa maex. Kwa nini? Anaona maex ambao tena walikuwa wanaiba, walikuwa wanafanya vizuri kuliko huyu anayefanya halali. Mnanisikia? Ndio maana mama mmoja alimtamkia mume wake. Mume akaniambia, sasa mchungaji, hiyo ndio kitu gani? Hebu niambie, hebu nishauri. Mume alimtamkia, mke alimtamkia hivi wakati wakiwa wanacheza pale Kasarani, akamwambia, we mwanaume wa hovyo kabisa, wenzako hawafanyagi hivi. Lile neno wenzako alianza kulidadisi. Wenzangu, wenzangu wapi? Akasahau kwamba alimsajili mchezaji wa wapi? Barcelona. Amecheza UEFA kweli kweli. Hasa mwisho mama uzalendo kamshinda kwamba wenzako hawafanyagi hivi, akapaniki mwanaume. Wenzangu, kwa hiyo kumbe wako wengine. Kwa hiyo akasema hapana, zamani limenitoka tu, lakini si tunaonaga. Unaona wapi? Unaona wapi? Tunaelewana wapendwa? Wito umeitwa kutatua. Kwa sababu, kwa nini tunasema hivi? Ukisoma pia Waefeso 5 ule mstari wa 25, anatuagiza wanaume tuwapende nani? Kama Kristo alivyolipenda nini? Kanisa. Maana yake upendo unaosemwa hapa, siku zote mimi nawaambiaga, niliwaambia hata kipindi kile, upendo sio maneno ya hani, switi, usingizi wangu, sijui kitu gani, hizo ni mbwembwe. Upendo siku zote nilikwambia unatafasirika katika matendo. Kwa nini tunasema Yesu alilipenda kanisa? Alijitoa akalifia kanisa. Yesu hakusema tu wanafunzi wangu, switi zangu, si nini zangu, alafu tuseme Yesu ametupenda. Kwenda msalabani na kula nyundo, kula misumari, kula viboko ndio upendo unatafasirika. Kwa hiyo maana yake tunaposema wanandoa tupendane au upende mke wako, maana yake ni yale majukumu. Maana yake unajisacrifice kwa ajili yake. Maana yake unateseka ili mwenzako apate nafuu. Kwa sababu Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Maana yake kwa kuteseka kwako mwenzako apone. Haleluya. Wewe ni partner. Partner. Kwa maana hiyo mwenzako anajua kabisa utamsaidia kwenye mahitaji yake. Akiumwa utabeba msalaba, akiishiwa nguo utahangaika, chakula utahangaika, vitu mbalimbali mtahangaika, utahangaika kwa ajili yake. Kila mmoja atakuwa na amejua kabisa nimeletwa hapo ili nimuondolee upweke wa kukosa vitu fulani fulani. Lakini jambo la pili, umeitwa kuwa na mwenzako ili muinue uchumi wa familia. Uchumi wa nini? Wa familia. Ndio maana hata wamama hamkuitwa tu pale kutumia uchumi uliopo, mliitwa kutafuta uchumi. Na nashukuru kwamba mnahangaika. Ukisoma Mithali, nafikiri huyu aliyesema haya mambo sijui alilemewa na wake zake akaamua kuwatungia mistari. Umewahi kusoma ile Mithali 31? Anataja sifa za mwanamke. Mithali 30 na ngapi? 31. Kule mwishoni mwishoni. Mstari ule wa 10, na unaweza ukausoma mpaka 20 mpaka 31. Mistari mingi sana. Lakini nisome tu ile ya mwanzo. Anasema mke mwema nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Anasema moyo wa mume wake humwamini, wala hatakosa kupata nini? Mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono. Kwa nini? Kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujawa usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda pia nini? Mizabibu. Yako maneno mengi pale, unaweza ukaendelea mpaka 31. Wamama kuna kaproti kokota ambako umekanunua kwa pesa za mikono yako. Kuna kamradi kokote unako kafanya kwa mikono yako kanaongeza income hapo nyumbani. Mama Bishop aliniambia, mwanangu, mimi napenda sana bustani. Yaani ni mtu wa bustani. Ndio maana akamchukua mzee, peleka huko mbali ambako watalima bustani. Hapa magorofa yangemsumbua, ungelima kwenye makopo na watoto wangesumbua. Kaamua kwenda kutafuta mashamba huko, analima lima huko. Yaani alichokuwa anamaanisha mwimba mwenye misemo hii, anasema mwanamke, yani anajaribu kufungua, ingawa maneno yake sometime yalikuwa yanajitetea kama mwanaume, lakini alikuwa anataka kufungua vichwa vya wamama kwamba mama kiwepo pale ajue amekuja kutatua pia tatizo la uchumi, kusaidiana na mwenzake kutatua matatizo ya nini? Ya uchumi. Yani wote pamoja, mume na yeye wasaidiane kuinua uchumi wa familia, sio kudidimiza uchumi wa familia. Na nimeona ndoa nyingi sasa hivi zinasumbuka kwa sababu kuna watu wamejifanya kama wao kazi sio za kwao. Mmoja wapo ndo anafanya kazi, mwingine anaenjoy matunda ya kazi ya mwenzake, kitu ambacho hakifai. Tunapaswa sisi sote tusaidiane, na ndio maana nawaambiaga wanandoa wengi, ingawa hili limekuwa gumu kwao, kwamba wanandoa mnapaswa kufanya kazi zenu kwa pamoja. Kwa pamoja, kwa maana ya kwamba kila mmoja ajue ile shughuli ambazo zinafanyika hapo kwenye familia. Kama mwenzako anafanya benki, mke ajue. Mama anauza nini, mume ajue. Wanaofanya hiki, kila mmoja ajue. Umewahi kukuta ndoa askofu, watu wanamuuliza mume wako anafanya kazi wapi? Anawaje asubuhi anaenda mjini. Wasema anaenda mjini kufanya nini? Mashughuli yao tutayaweza. Tutayajulia wapi sisi? Kazi za wanaume wa siku hizi wanasemaga kazi zao. Anawahi tu asubuhi. Yaani mama hajui baba anafanya nini. Hebu niambie, huyu mama atajua mshahara wa mume wake kweli? Wa baba yeye. Wake zetu wanajua mishahara yetu. Shida. Tulienda mahali fulani, tumemaliza kuhubiri, tulikuwa na mke wangu. Tumemaliza kuhubiri, wanatupa kabahasha ka asante kwa kazi, na kapitiliza nampa mke wangu. Jamaa mmoja kaniminyia macho. Nikamuuliza nini? Akasema tulizokupa ni hela. Nikasema ndio. Akasema yani hela unampa ashike.
Nikasema kwani kuna shida gani? Akasema unawaamini wanawake wewe? Mwanamke akiziona hela hamtafanya maendeleo. Hai. Sasa kama ananishauri hivi, maana yake kwake kukoje? Umewahi kuona watu ambao yani mke wake hajui mshahara wake, hajui analipwa saa ngapi, hajui. Mama anauliza hivi mshahara bado? Ai, bado utajua. Kumbe zilishaingia tayari. Message ya mshahara inaenda kusomewa chooni. Mama sija kaiona hapo. Yaani hataki kabisa kujua mama ajue hela zimeingia, hataki yani mama hajui mume anapokea kiasi gani, hajui. Unajua kwa nini anaficha? Kwa sababu pia kama anaficha mshahara, ujue na matumizi pia anaficha. Unasema mchungaji, hasa unataka tuwe tunawaambia hawa vichwa vyao ni vibovu. Ngoja nikwambie, hakuna mwanamke mjinga kabisa kabisa ukimwambia mambo mlionayo. Unajua kinachowafanya wakati mwingine wanawake wasielewe, una mambo makubwa lakini hujamshirikisha. Unaanza ujenzi, umeenda kuchukua pesa benki za mkopo milioni 2, mke hajui. Unasema nitakuwa nalipa polepole, mke hajui. Kwa hiyo ukifika mwisho wa mwezi yanadai hela, hajui kama unalipa madeni, hajui kama una nini. Wakati mwingine mwambie mke wako ukubwa wa tatizo ili na yeye awe analia pamoja na wewe. Wakati umekaa naye unamwambia hii nyumba haitaishi. Tukichukua mkopo milioni 3 za Kenya itatusukuma nyumba kwenda. Lakini mke wangu ukijua tukichukua huu mkopo maana yake mshahara wangu utakuwa unafanya kazi ya kufanyaje? Kulipa mkopo. Yaani ukishataja mkopo wa milioni 3, mama anakaa anafuta jasho wakati mvua inanyesha. Anajua hapa sasa magauni ni sahau, viatu ni sahau, fasheni zingine zikija ni jidai sizioni, maana tunashughulikia nyumba. Sasa wewe unakopa kisiri, unaanza kulipa kisiri, mke wako hajui. Alafu unasema mimi nafanya mambo makubwa, mke wangu hanielewi. Atakuelewaje hujamshirikisha? Alafu unakopaje mkopo mkubwa na umeweka vitu mke wako hajui? Na duniani tuwapitaji. Unaweza ukashangaa tu mbinda uko mikononi mwa Ibrahim. Lakini mwanamke umemwacha huko. Alafu benki wanakuja kuandika nyumba inauzwa. Nyumba? Kwa nini? Mkopo huu. Ha. Ndio maana siku hizi mabenki mengi ambayo yana watu wenye akili hawaruhusu umekopa mkopo mpaka saini za watu wangapi? Wawili. Wanasema unaweka nini nyumba? Mke wako anajua? Tumeongea. Mlete. Aanguke hapo sahihi. Ajue kabisa hapa wote tumekopa. Tukishindwa kulipa nyumba inaenda. Na wamama wasivyotaka kupoteza vitu vyao, atajinyima, mtakula sukuma mpaka mwitika abe. Mkimuuliza nyama anasema wewe, tumalize nyumba, tumalize nyumba. Wewe mbona magauni ninayo, na magauni 10, nitakuwa nanyosha haya, navaa haya, kwani nani ananikagua? Kwanza mimi soko lilishaisha, ulishanioa tayari. Nataka nipendeze, nani anioe tena? Tumalize nyumba. Yaani ukimshirikisha mke wako anajua ukubwa wa majukumu. Lakini wababa wengi tunajifanya vichwa ngumu, tunajifanya wajuaji, tunajifanya sijui nini. Unakopa mkopo huko kunasema si nitakuwa nakatwa kwenye pesa yangu, nimshirikishe yeye anahusika nini? Hata kama mke wako afanye kazi hiyo ya kwako, na yeye ni sehemu ya kazi yako, kwa sababu unawahi asubuhi akiwa amekupashia maji, umeoga, umekunywa chai, unapokelewa kule kutoka kazi, umepika chakula, anakupokea, anakufulia nguo, anafanya kila kitu, na yeye amechangia. Mnanisikia? Na wengine ni wamama. Kuna kesi Tanzania zinaunguruma. Mama amekopa mkopo, hakumshirikisha mume wake. Na kwa sababu mama hana uzoefu wa biashara, alipozipata zile pesa za mkopo kaziingiza kwenye viatu virefu, mawigi ya Kichina, sijui ile nini, mtaji ukafa. Huku mnasema capital. Ikawa imeenda. Wale wanadai pesa zao. Mama humo ndani anabadilika rangi.
Mume anamuuliza unaumwa? Hapana. Mbona kama hauko sawa? Maisha tu, maisha tu. Maana wamemwambia mwisho wa wiki hii tunakuja, tutabeba makochi, sofa, nini ili tukause. Mama yuko tu. Wakati mwingine ukikohoa be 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 be, yani anahisi kama yani anatamani kukwambia hawezi. Unakuta yuko tu kitandani, we unalala, unageuka, unakuta macho hivi. We mbona ulali? Usingizi tu hauji. Hauji kwa nini? Unajaribu labda muweke kifuani umbembeleze, unakuta tu yupo tu anakuhemea tu. Unamwangalia kama amelala, macho makubwa kama goroli. Unajiuliza huyu sasa talala saa ngapi? Kumbe deni linamtafuna kimya kimya. Kumwambia baba hawezi kufanya nini, utasikia mimi anajua wanakaribia kucha. Mimi nataka nikasalimia ushago. We mbona hukupanga? Nasikia kuna mtu amekufa. Nani? Nikaone. Kumbe nakimbia wale wanakuja ili wakija wamkose. Wamama, mnanisikia hapa? Najua mna uchungu na maendeleo, lakini shirikisha mwenzako, mwambie mme wangu nataka nifanye biashara, lakini kuna mahali wanaazimisha hela, nikaazime, alafu nikiazima nifundishe jinsi ya kuzitumia. Mme wako kwambie tutaweka benki, tuanze kidogo na shilingi 30,000. Fanyia hizo, tukiona zinaenda 40 50, tunajua umejua, tutaongeza zingine. Fanyia, tutaenda. Tukiona zile 30 zinakuja kwa 20, baada ya kwenda kwa 40, tushituke tukarudishe pesa za watu. Lakini sasa unaazima kimya kimya, unakula kimya kimya, wakati wa kulipa sasa ndio unaanza kuhangaika. Ndio mume wako anadai vya kudai, unasema sina mudi. Sina mudi. We, naomba nini? Nataka kunywa maziwa kidogo. Hapana, Pepsi. We, mimi nataka kunywa kidogo soda Coca. Sijui mimi, mtu anajiuliza hii freezer, mbona niliweka maziwa kumbe madeni. Wamama wangapi mna madeni hapa na mume wako hajui? Na wengine hata hivi naongea nasema mchungaji amejuaje? Niliazima, mchungaji amejuaje? Mtu mmoja aliniambia wewe mchungaji utakuwa mchawi. Nikasema kwa nini? Akasema haiwezekani unafundisha vitu utafikiri umeambiwa, utafikiri mtu amekusimulia, unapita mule mule. Nikamwambia mimi usiku naamkaga naomba, Baba niko na semina hii, naomba nipe maneno kulingana na matatizo ya watu, kwa sababu huu walimu ni wito wa kwenda kutatua matatizo ya watu. Mojawapo ndio hao wakopaji wasioshirikisha wenzao. Wanaume, una madeni mangapi mke wako hajui? Ulijikopea tu, mke wako hajui. Kila kikuomba pesa ya nguo, natoa wapi? Unanifanya mi benki. Sio anakufanya, we ni benki yake. Ni benki yake kabisa. Sasa unasema unanifanya mi benki, sijakufanya mimi. Ulichokoza mwenyewe. Mimi nilikuwa na kabenki kangu kanaitwa Baba. Ukasema toka kwenye hiyo benki, join hii benki yangu. Ndio nikamwacha Baba, wewe ndio mashine, nitakuwa nabonyeza kila siku. Ti ti ti, ingiza password. Ti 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 ti, utikisike umwage hela. Haleluya. Ili ukwepe kuombwa sana, weka mambo yako wazi. Mke wangu mshahara nalipwa 100,000 kwa mwezi. Hapa nina madeni ya 300,000 kwa ajili ya ujenzi 1 2 3, kwa ajili ya hiki 1 2 3. Kwa hiyo tunadaiwa. Kwa ukiona nimepata hiyo 100,000 na ikata nusu, nalipa deni na baki na nusu. Kwa ajili tule chakula, watoto waende shule, wafanye hiki. Mama ukimsimulia hivyo nasikitika kabisa, nasema jamani, lakini yote hayo nafanya kwa ajili yetu. Anaanza kukuonea huruma kiasi kwamba hata ukifanya matumizi fulani anasema we usisahau madeni, kwa sababu yanamsumbua kichwani. Lakini usiri ambao tunaendelea nao, amen, lazima usimamie na mambo yaweze kuwekwa wazi. Amen. Tumeelewana wapendwa? Ndoa ni nini? Ni wito. Wito wa kwenda kufanyaje? Kutatua. Amen.
Jambo la kwanza, uondoe upweke. Jambo la pili, utimize haja za mwili wa mwenzako kwa sababu anakutegemea wewe. Amen. Jambo la tatu, wewe ni partner ambaye utakuwa unamsaidia mwenzako akiwa mgonjwa, akiwa na shida, akiwa na hiki, anakutegemea. Jambo la nne, uchumi. Lazima muinue uchumi wote kwa pamoja. Amen. Mshirikishane mambo mnayoyafanya humo ndani. Kabla sijaruhusu maswali, maana muda wangu umeshaisha. Kabla sijaruhusu maswali, unajua katika masuala ya fedha, nawaambiaga siku zote wanandoa, msipoyaweka vizuri ndoa inawasumbua. Ukiangalia ndoa nyingi zinasumbuka na mambo mawili tu. Hayo mengine ni ya ziada. Mambo mangapi? Mawili. La kwanza ndo lile tuliosema kipindi kile, uaminifu kwenye tendo la ndoa, uaminifu kwenye ndoa, uaminifu, yani kutokwenda na mipango ya kando, kumtegemea mwenzako 100%, kujichunga kwa ajili yake. Usipojichunga ndoa itasambaratika. Hiyo ndio imesambaza ndoa nyingi, wameachana, wengi wameachana kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Lakini la pili, matumizi ya fedha. Watu wengi hawana vikao vya kukaa kupanga bajeti ya familia zao, pesa itatumikaje, mama anafanya kazi, baba anafanya kazi, pesa yetu tutaiwekaje, tutafanyaje, tutatumia akaunti moja ya familia au tutatumia akaunti yako baba, na wewe utakuwa mwaminifu kutoa ripoti, kufanya kila kitu, kuweka uhuru. Kwa sababu kuna mama mmoja alikuwa amemwamini sana mume wake, akawa akipata pesa anaingiza kwenye akaunti ya mume wake, akaunti ya mume wake. Kumbe mume wake na yeye zile pesa anaziforward kwa mipango ya kando, forward mipango ya kando. Siku moja mama akasema ngoja nikaangalie, tumetumia lakini najua kuna masalia yamebaki, ngoja niende kutoa bank statement. Zilitoka withdraw, withdraw, zimeenda wapi? Forwarded, forwarded. Kuja kufuatilia huyo forwarded huyo anavaa sketi na magauni na mablouse. Anamuuliza mume wangu nini? Huyo ndugu yangu. Ndugu zako wote mbona nawafahamu? Huyu anayekula hela zaidi ya ndugu zako wengine ni yukoje? Anaitwa nani? Kuja kugundua mpango wa kando. Mama ametumika miaka yote anahudumia mwanamke mwenzake. Ndio maana nilisema juzi, hakuna kitu kinauma kuishi na mtu ambaye hana Mungu kwenye maisha yake. Mikuki. Je, huo sio mkuki kwenye moyo wa mwenzake? Unajinyima mama kwamba tunaweka hela tujenge, tunaweka hela tununue ploti. Mwenzio anatoa zinaenda. Kaniambia mchungaji, sasa mimi nafanyaje? Amekula hela zote. Kwa hiyo matatizo ya kwenye fedha msipoyaweka vizuri kwenye familia mtateseka. Sometime najua wengine mmeoa mama hafanyi kazi, yupo, lakini hafanyi kazi kwa maana ya kazi ya kuajiriwa, lakini kazi anafanya za nyumbani, ingawa humlipi. Anasafisha nyumba halipwi, anapika chakula halipwi, anafua nguo halipwi, halipwi. Kwa sio kwamba hafanyi kazi, anafanya kazi na yeye anasaidia, kuna hela anaokoa. Hizo kazi anazozifanya zilikuwa mtafute mtu azifanye mumulipe. Sasa anafanya mama. Ndio maana nikwambia mwanamke, usizile kupanda gari la mume wako, hata kama alinunua yeye na wewe umechangia, sio direct, indirect. Umechangia kwa sababu wakati unazaa watoto ilikuwa akulipe pesa za kubeba mimba, akulipe pesa za kunyonyesha mtoto, akulipe pesa za kubeba, akulipe pesa mpaka mtoto akue. Ungekuwa umelipwa pesa gani? Lakini ulipookoa zile hela ndo akaongezea gari. Kwa hiyo kwenye zile gari ziko na pesa zako. Ndio maana niwaambia wamama, kama una ujasiri jifunze kuendesha gari. Gari la nyumbani ni la familia. Amen. Mnanielewa mama? Si unazira, gari lako, kwa sababu tu alikupigia honi mara mbili. Si unajua wako wanaume vichwa vyao nani akili zime nani kidogo. Anapoondoka pale nyumbani, anawahi yeye kwenda kwenye gari. Alafu anakaa, anaanza kusubiri mke na kupiga honi. Pe pe. Yaani kuna wanaume hawakustahili kuwa na wake kabisa. Unampigia honi mke wako, kwani ina maana wewe ni dereva wa mke wako? Mke wako ni boss.
Niliwaambia mtu wa kwanza kutolewa nje ni mama. Mama kianza kujiremba lemba, msaidie, mwambie tu nini, unavaa gauni gani, nikunyoshe, viatu gani, mkoba gani nikufutie. Akivaa vaa vaa, sukuma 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 sukuma, rudisha mlango wa chumbani mgbabe. Mwambie kuna kitu kingine hapa, sukuma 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 sukuma, mlango wa nje uwa mgbabe, unafunga korokocho, unaenda unamfungulia wa gari, anakaa, unarudisha, anashusha kioo, anabaki anajiangalia hapo, we unaingia unawasha gari safari. Sasa wewe unatangulia kwenye gari, pi nakuja, pi nakuja, pi hey go. Unaanza kusema mke wangu ana hasira. Wewe ndio kichwa mbovu. Hawa wenzetu kwenye akili yao kuna kitu kinamwambia hujakamilika, kwa hiyo anapambana nacho. Akikaa kwenye kioo pale anasema mimi sijakamilika, mimi huyo ndio sijakamilika mimi. Anavaa gauni anasema mimi, kwa hiyo hili halijanipendeza mimi. Anavua. Ndio maana hapa, hata hapa naongea hapa, labda mama askofu ndo atatusaidia. Mama ilo gauni alilovaa ni katika magauni matano aliyopanga kuvaa leo. Yaani ulishika la kwanza ukaacha, ukashika ya pili ukaacha. Hata hivi naongea mama, kuna magauni umeacha kitandani hujayaweka bado. Mama, mimi sio nabii na kisia tu. Kwa hiyo hebu muulize huyo mwanamke uliyekaa naye karibu, muulize hili ni la ngapi katika yale uliyotaka kuvaa leo, umejaribisha mangapi, umeangalia mangapi? Yaani atakwambia kuna moja nimeliacha, kuna lingine lingine nilivaa kabisa nikavua, kuna viatu nikapima nikapima nikaacha, kuna vingine nime. Mwanamke mpaka ametoka hivyo, mpongeze. Mpongeze huyo mama uliyekaa naye karibu, mwambie hongera kwa kushinda vita ya magauni ya nini. Hawa wana shida. Sasa msaidizi ni nani sasa? Ni sisi wa kuwasaidia. Ndio maana niliwaambia mke wangu, najua Bishop muda umeshaenda. Mke wangu nilimwambia hivi, tukiwa tunaenda wote nani, saa hizi sina shida, nimemwacha. Tukiwa wote huwa namuuliza mapema Jumamosi, yani kama leo, kesho tavaa nguo gani? Sijui nivae. Nikiona tu huyu atanisumbua, namchagulia lile gauni ambalo najua na yeye analipenda penda. Nasema ukivaa hili kesho utatoka mwa. Anasema kweli? Naambia ya hichi. Aha, kwanza nikunyoshe, kama linahitaji kunyosha, kama linahitaji kunyosha liwekwe vizuri. Nasema sasa hili linaendana na mkoba huu. Kweli huu ai, ukitoka ukivaa huu unatoka mwa. Kumbe mwenzie moyoni nasema usinicheleweshe we. Alafu namwambia kiatu sasa, kiatu ambacho kivaa kinaendana ni hiki. Namfutia futia namweka. Kwa hiyo jioni Jumamosi nimemaliza kila kitu. Vimekaa pale vinamsubiri. Asubuhi akiamka anapika chai nini na oga oga, sukuma bafuni. Ameoga ameoga. Kuchagua nguo hamna, ni kuingia kwenye magauni, kuliweka, kukiangalia na mimi namsifia, nasema ya umetoka sawa, umetoka sawa. Mimi nimevaa na tunaenda, anaingia kwa gari, tunaenda salama, ibada na kuwa nzuri, haina vikwazo. Ukitaka mwanamke umvuruge, mkimbize kimbiza asubuhi. Mkimbize kimbize. Twende, sijui, utasikia kwenda. Kuna mmoja alitembea kwa mguu, baba anaendesha gari, mama anatembea kwa mguu. Baba anasema wewe ingia, nenda. Mimi kwetu hatukuwa na magari, nilizoea, nimezoea matatu, usinisumbue, sijui nini. Baba anasema wewe, watu watatuona. Wache watuone, wache watuone. Walifika kanisani, mama anatembea kwa mguu, baba yupo kwenye gari. Watu walifikiri mama anafanya mazoezi, kwa hiyo mume wake yuko Bennett naye ili akichoka aingie. Kumbe mtu kagoma. Ibada kabla mchungaji hajasema neema, mama kafiatuka. Akajua huyu baba atanisumbua tena. Phew! Kwenda kupanda mabodaboda manini, fika nyumbani ana hema. Akamwambia kuanzia leo gari lako kwangu ni kituo cha polisi. Uhesabu kwamba mimi kwenye kichwa changu sina gari. Baba kafikiria, Nilinunua gari litupunguzie matatizo. Sasa linataka kunifarakanisha na mke wangu. Akasema mimi kwangu gari ni sio la maana kuliko mke. Akalipiga bei kesho yake. Tena kauza kwa bei ya hasara. Akasema mke wangu tutatembea wote kwa mguu. Ile gari nimeuza. Hela nimeweka benki. Haiwezekani gari litukosanishe. Kabla hatujawa na gari tulikuwa tunatembea wote kwa upendo. Limekuja gari nimekukwaza, nisamee mke wangu. Akasema ehe. Sasa nimekuja hapo kwenye hilo kanisa nikafundisha namna ya kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu. Nilifundisha zile kanuni 7 za kuishi na mtu. Nilipomaliza yule mama akaja akasema, mchungaji, ulikuwa wapi mpaka sisi tulipoteza magari? Ulikuwa wapi? Mimi kisirani hicho na nini? Ungenifundisha hivi kweli gari letu lingepotea. Akamuita mume wake akasema, unaona haya mafundisho mchungaji angetufundisha, lile gari letu si tungekuwa nalo. Akasema mume wangu, nenda kanunue, sitakusumbua tena, tutanani. Kwa hiyo mnanielewa ninachokisema? Wanaume wangapi mnapigia honi wake zenu? Kuanzia leo marufuku kumpigia honi mke wako. Kamsaidie kumtoa chumbani anapoteseka na kioo, kamkomboe. Anapoteseka na kubadilisha magauni, kamsaidie. Msaidie, mwambie tu vaa hili mke wangu, fanya hiki mke wangu. Ukimwacha peke yake anateseka. Alafu magauni yamtese, mihoni yako kule nayo inamtesa. Haleluya. Mwenye swali ili tumalize. Watu wa nani kabla hawajaanza, najua baada ya nusu saa wataingia. Mwenye swali swalika katika wito. Wito. Ndoa ni wito. Sema tu. Ongeza ka sauti kidogo, maana sauti nayo ni wito.
Asante Pastor siku ya leo, maana nimeona umeniondoa ujinga wa imani ya kuokolewa.
Amen.
Hilo Mungu akubariki zaidi.
Amina.
Ya pili, hapo mahali ambapo ulinena ya kwamba wenzako, hapo kwa wenzako, ni namna gani mimi naweza elezea mwenzangu njia mbadala ama njia mwafaka ambayo inamridhisha asione ya kwamba yeye hafai na yeye hajahitimisha kile tendo kwa njia ambayo inafaa. Njia gani naweza muuliza ama kumwelezea asije aridhii?
Okay. Yeah. Okay. Unajua nyingine? Una lingine?
Nyingine ni kwamba kwa upande wangu niseme kwa mfano naweza kuwa naambia mwenzangu baby, honey, ili naye pia atumie akili aweze kuniita nami pia. Sasa ni njia gani ambapo naweza mfanyisha huyu mwenzangu naye pia aweze kuniita?
Kukuita hiyo.
Yaani namaanisha mimi namuita naye pia aniite, lakini mwenzangu naye ashikanishi.
Oh. Sawa, umeeleweka, ndio maana umefurahi.
Haya, nyingine ni kwamba kuna wakati unapata mwenzangu ameenda nje ya ndoa, na kwa bahati, sijui niseme kwa bahati nzuri au mbaya, certificate ikapatikana.
Ndio.
Sasa mwenzangu amekuja ameshindwa namna ya kunielezea, ama unapata amepata ujasiri. Asante. Unapata mwenzangu amepata ujasiri akanielezea. Mimi mwenzie nitafanya namna gani ili nikubali yule mtoto katika hii ndoa? Ama nitafanya kivipi? Kwa maana kuna mwingine hapa labda amepitia hali kama ile. Sasa itakuwaje huyu akubali ile certificate yenye imepatikana? Ya mwisho, katika ndoa sisi wawili tumepatana tukaoana. Nani yule anafaa kuosha watoto?
Okay.
Ni hayo tu, Pastor.
Labda nianze na hilo la mwisho kwa sababu ni rahisi. Nianze na hilo rahisi. Kwani mtoto ni wa nani? Si wenu wote? Ndio maana juzi nilisema kinachotusumbua wanaume na tumetafuta kichaka cha kujificha. Tunasema kacha, desturi, mila ya kwetu ni tabu. Mnaelewa maana tabu? Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Mwanaume aoshe mtoto, mwanaume apike, mwanaume, yani tumejiondoa, tumejificha kwenye hicho kichaka.
Lakini ili nikwambie ukweli kwamba huo wanaume ni uongo. Wanaume hawa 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 hawa. Rafiki yangu ananiangalia. Huyu rafiki yangu leo natoa mfano tu, wala usiwe na shida, ni mfano tu. Huyu mwanaume leo hii akioa mzungu, leo hii akioa mzungu, hautapika, hautafua, hautaosha mtoto. Yaani hawa wanaume wote mnaowaona wanalinga linga, wakioa wazungu wanafanya kazi zote. Ndio kacha inakuwa iko wapi? Mila zinakuwa zimeenda wapi? Kila kitu kimepikwa na mzungu, kimeonda, kimeliwa. No, ni kiburi. Ni kiburi tu ambacho tumejiwekea wanaume kukwepa kwamba kwa sisi wa Afrika mwanaume sio rahisi kukaa jikoni. Unamuuliza kabla huyo mwanaume mwanamke hajaja, ulikuwa uendi jikoni? Ulikuwa upiki? Ulikuwa ufui? Ulikuwa upigi deki? Ulikuwa usafishi nyumba? Vyote tulikuwa tunavifanya. Lakini akishaingia mwanamke tunajitoa ufahamu, tunazima wifi, tunazima data, tuna maana mafaili hayo hayafunguki. Lakini ukweli, shughuli zote za pale nyumbani ni za kwetu wote. Hata huyo mtoto kumuogesha na kufanya nini ni za kwetu wote. Na labda sisi wazee ndo huko mbele hatutateseka sana. Hawa vijana wanapaswa kujiandaa sasa, kwa sababu ulimwengu tunaokwenda ni ulimwengu ambao hakuna mtu atabaki nyumbani. Shift za kazi tutakuwa tunapishana kama kumbi kumbi. Mama anaingia asubuhi anatoka saa 12, baba anaingia usiku anatoka asubuhi. Sasa mwenzio akiingia anabaki na watoto nani? Na atakayeogesha watoto wakati mama yuko shift? Atakayelisha uji watoto ni nani wakati mama yuko kazi? Miaka inakuja, hata hawa wafanyakazi wa ndani itakuwa very expensive, kwa sababu watatakiwa kuwe na contact, waajiliwe, walipwe na wao kama watu wanavyolipwa. Sasa hivi tunaweka wafanyakazi wa ndani kienyeji tu, niletee mmoja ushago aje, niletee sio ushago. Miaka inayokuja ulimwengu unabadilika. Kama unafikiri nasema uongo, andika maneno haya, si yamerekodiwa, uje urudi kwenye klipu hii. Miaka inayokuja hata wafanyakazi wa ndani itakuwa shida kuwapata. Hata sisi wenyewe shughuli tutafanya zote kwa pamoja, kwa sababu ukisema mke wangu atabaki ndani, miaka tunayokwenda Kenya hii itajaa viwanda, itajaa kazi, itajaa nini, tutakuwa tunafanya shift, baba kiwandani, mama kiwandani, yaani mnabadilishana, mnaenda. Kwa hiyo hapo ndio utakapoona sasa kacha iko wapi. Kwa hiyo binti yangu, kuogesha watoto ni kazi yetu wote. Ukiona mume wako anategea, ni kutegea tu. Asiseme mila ya kwetu, sijui nini ya kwetu. Huyo huyo angeoa mzungu, angeogesha watoto, angepika, angefanya kila kitu. Mimi si nimezunguka huko Marekani, Uingereza, wapi? Wanaume wako waliooa wazungu ndio wanaosukuma watoto, ndio wanao nini watoto, ndio unamuuliza wewe ni Mwafrika? Mkenya? Umeweka mtoto na we huku. Kwa sababu Ulaya, wale waliotembea Ulaya, baba anakubaliana na mimi na wengine ambao umefika Ulaya. Ulaya kinachopewa kipaumbele mtoto. Ndio maana hata watoto hawa wanaosoma hapa, nilikuwa namwambia Bishop, watoto wakiteremka hapa Ulaya, mtoto akifika hapo getini mama yake hayupo au akumchukua, polisi wako hapo, watakachukua wanakapeleka polisi. Kesi imefunguliwa ya unyanyasaji wa mtoto. Anatokaje shule na wewe hupo? Ulitaka aende wapi? Nani amchukue? Ni kesi. Kwa hiyo wamama wanapanga hapo wale wa kuwachukua watoto kabla hawajatoka. Wakitoka kila mmoja anaondoka na wakwake. Watoto ni kipaumbele sana. Ndio maana kule watoto hawapigwi, hawafokewi. Tutoto tumeimbishwa namba za polisi kwamba ni 119. Tunajua. Kule Australia ni 00 sijui nini. Tutoto tunajua na kila nyumba ina namba hapo kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo katoto kisema sasa, I'm sorry, I'm sorry. Maana kikafokea 11 mama nani nani. Polisi wanakuja na pingu. Utapigwa pingu. Baba mmoja alipiga teke kitoi. Toi ya mtoto kile kigali. Piga teke. Katoto kakapiga.